Haya haya, mje vipenzi vyangu, mje mje, eh? Jamani, mje, tuna mama kijacho mpya jamani, tuna mama kijacho mpya. New mama kijacho mpo? Haya, leo naogopa. Haya jamani. Jamani, tuna mama kijacho mpya Shemsa Ford. Mimi nilisema, niliwaambia, afu mkaniona mimi oh, unapenda unamsingizia sijui nini. Sikuwaambia mimi kama ana mimba? Si niliwaambia mimi? Niliwaambia siku ile jamani, Shemsa Ford ameolewa na mimba, mkanibishia. Mkajiona nyinyi ndo watoto wa mjini mnajua zaidi kuliko si wasaka umbea. Watu watulali tunausaka umbea. Haya, tumbo ndo hilo, tumbo pambe, tumbo limekuwa, tumbo analo na tumbo anatamba nalo. Tumbo la Bwana Hussein anatamba nalo huyu dada. Ah, jamani nyie, jamani, sisemi kwa ubaya, ila sijui, lakini watu huwa wanabadilika. Watu huwa wanabadilika. Tusipende kukalili. Huyu dada, huyu bwana nani huyu Bwana Hussein, Bwana Hussein Rugendo. Huyu Mlilo huyu mume wake na Shemsa Ford. Historia yake, Shemsa alimpokonya mwenzie mwanaume. Kaka mimi namjua kindakindaki tu. Alikuwa na mwanamke wake, wameanza toka kipindi hiko wanaaso, bado yani hata hajatoka hajajulikana, bado yani. Dada watu kakaa na mume vizuri, kamvumilia, wamekaa, kamzalia mtoto wa kwanza. Amemzalia mtoto wa kwanza, mambo pambe tu yanaenda, mambo mazuri fresh, mambo malish. Akaja akabeba mimba nyingine, huku Bwana Hussein naye riziki zikaanza kuchanganya, maskini ya Mungu kwenye tasnia ndo hivyo, mara anapata vikazi kazi anafanya, riziki anapata. Alipotokea jini mkatakamba Shamsa Ford. Jini mkatakamba alipotokea vu. Jini nakwambia kama kimbunga. Jini si ataka kurupukia wapi kama chafya. Dada alilia yule alivyopokonywa mume, kama namuona dada watu alilia, aliongea kwa uchungu, mimi nimekuvumilia, tumetoka mbali, sijui tumeanza wote maisha. Na ni kweli wameanza wote maisha toka wanalala chini. Nyie wanaume hawa jamani, wanaume wanajua kutuliza jamani na kutupa wakati mgumu. Hawa wanaume mnajua kutuliza na kutupa wakati mgumu. Basi huyu bibie akamchukulia mwenzie nini mume. Mume kamchukua, mume anaye na mume anatamba naye. Bibi huyu kaifosi ndoa, kaifosi mimba, ndo hiyo kaipata. Sasa asichojua, wanaume huwa wanabadilika, na vipindi vya kubadilika wanaume ni nyakati mbili. Wakati una ujauzito, mwanaume anaweza kukuvumilia vumilia, mwingine hata kuvumilia hata kihivyo, anaanza anabadilika na chiti anafanya nje kutokana wewe zile kaeka una. Nyakati nyingine ya mwanaume kubadilika ni wakati unalea. Mwanaume ukiwa na mtoto unalea, anakuona kama vile sijui kitu gani, kama kinyaa. Anabadilika mama, anakuwa na wanawake wa nje mama, wanawake wale ndo wananukia tena viudi viperfume, wewe mwenzangu na mie, na ndo kama umezidi kujilegeza, hujui hata kujifukiza udi, hujui hata kujipaka viperfume, hujui kuoga ukang'aa, hujui kupaka losheni, kupaka mafuta, hujui chochote, ndo kabisa mwenzio anakuacha, anaenda kudeti wapi? Kudeti nje. Nyakati nyingine ya kubadilika, mwanaume akipata pesa. Mwanaume akipata pesa ni anabadilika. Sijui hata wanakuwaga wana shida gani hawa wanaume zetu. Yaani mwanaume akipata pesa ni anabadilika, tena anakubadilika kama kinyonga. Wewe tena unakuwa hujui kutumia, anaenda kuwafuata ambao wanajua kutumia. Ndo anatumia nao, anatamba nao, ndo anazila zile pesa na kila kitu. Na ndio maana kuna wanawake wengine hataki mwanaume ambaye hana hela. Anamtaka mwanaume ambaye ana pesa, kwa sababu tumechoka. Mtu unakuwa na mwanaume unajua anamvumilia, hana pesa, akipata atafanyeje? Atatulia. Kumbe vile unamvumilia mwenzio ndo anahaha kaji, anahaha akishapata pesa zile anahaha kaji bwakoko, anahangaika. Sasa mimi sasa tunatakiwa tuwe nini? Na sasa hivi wanawake tumeshtuka, tumekuwa wajanja, tunawategea mwenzangu. Mtu unaangalia hapa kuna riziki, huyu ana pesa, ndo naanza naye. Masuala ya kumvumilia mtu kama baba yako mzazi unakaa tu unamvumilia tu, hana, siku akija kupata anaanza kukuona wewe fucking wewe ufai, anaanza kutamba na wanawake wa nje. Wanaume huwa wanabadilika jamani, tuamke akili zetu. Sasa huyu kamnyang'anya mwenzie mwanaume. Kisa nini? Kisa bibi yule alikuwa analea mtoto wa pili, basi tena akaonekana hafai, basi ta fulani, basi sijui nini, mwanaume akamdaka yeye naye na anatamba naye. Anasahau kuwa wale wanaume tu.
Kama kilichomkuta yeye aliolewaga kwa Chidi Mapenzi, si aliyaona? Chidi Mapenzi pia alimpola mtu, alimpola huko kwa mkewe, akaja akamchukua yeye, kaing'ang'ania ndoa hadi kaolewa. Kiko wapi? Wameishia njiani. Leo huyu naye kaenda kumpola mtu. Jamani, machozi haendi bure. Yule dada alilia, aliongea. Kwa huyu hajipange, na hivyo ana tumbo na yeye ni mjamzito, atazaa afu atayaona. Jamani, dunia hii jamani.